Umetoka
Na nini umeficha huko? Hebu nikione.
Sijaficha chochote mimi.
Una uhakika?
Hamna mume wangu.
Mke wangu. Nakiona kwenye makwapa. Nini umeficha? Leta nikione.
Jamani mume wangu, sijaficha chochote. Kama ningekuwa na kitu hapa si ungekiona.
Una uhakika? Mm. Are you sure?
Kweli.
Sawa. Akija yule mdada pesa yake umwekea kwenye pesa. Na akija mtu mwingine yoyote ambaye ana shida na mimi, mwambie nisubiri kwa sababu siendi mbali.
Alafu mume wangu na hela kikoba.
Utachukua kwenye dress.
Asante. Mume wangu, shikamoo. Alafu yule dada hata hajafika. Umeona? Na hivi na ile hela kikoba umeniwekea wapi? Mbona sijaiona humo ndani? Mume wangu, mbona unijibu? Jamani. Sio kwa zama hili nililolipata leo.
Edina, mbona unachelewa sana?
Ujue Msegeni, kwa bado navutia timing.
Timing ipi Edina ambayo unaivutia wewe muda wote huo? Hmm? Kumbuka kile kitu ulichokuwa nacho, yule ni jini, sawa? Na muda wowote, saa yoyote inaweza likabadilika, na likibadilika maafa yake ni makubwa kuliko wewe ambavyo unavyofikiria. Sasa basi, naomba fanya ufanyavyo, fanya kila kinachowezekana ili swala uliweke sawa, la sivyo itakuwa tatizo kubwa moja kubwa sana.
Alafu sasa kumbuka kile kitu inabidi mtu ufanye kwa akili, usikurupuke. Umeona? Inabidi nikae kwanza nifikirie, najua nafanyeje, sio nikurupuke tu. Sawa, ndio kile kitu ni cha hatari, ila inabidi kwanza nikae nitafakari, najua nafanyaje, lakini sio niende haraka haraka, eh?
Kumbuka hichi kitu kitakuja kuleta madhara makubwa, alafu tukaja tukatafutana hapa. Mimi nakwambia.
Yaani wewe unaonekana muoga sana wewe, yani nilikuwa nakuchukulia mara kwanza wewe ndo kila kitu, lakini sasa hivi nishakushusha vyeo kwa sababu unaonekana unaogopa. Yaani wewe kila kitu sasa hivi unajitoa, kila kitu unajitoa, yaani wewe unaonekana muoga. Sawa, mimi nitafanya mwenyewe.
Okay, sawa. Mimi nimekwambia tu na nimekukumbusha. Mimi naenda.
Haya. Umeoga hili jamani.
Wow. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Karibu ndani.
Mimi sio mkaaji. Maanake nilikuwa na safari zangu napita, lakini nikaona sio vyema nipite. Lazima nipitie hapa. Na kilichonifanya mimi kuja hapa kuhusiana na ile kazi yetu. Nina imani kubwa kazi itakuwa imeisha, si ndio?
Yaani kazi imeisha. Iko vizuri kabisa. Hilo ondoa shaka kwa hiyo.
Sawa. Na maiti ya Sultani umeweka wapi?
Maiti ya Sultani ipo ndani. Ipo sehemu salama kabisa.
Okay, sawa. Endapo utapoigeuza kuwa ile maiti kuwa nzukule, hakikisha usionekane na mtu aina yoyote yule. Na pia usikae nayo hapa ndani. Si unanielewa?
Hilo nimekuelewa, usijali, limeisha. Umeona? Sisi tuna nyumba nyingine ambayo nje ya mji hapa. Umeona? Kwa hiyo nitaambia ndugu zangu waende wakailinde huko. Umenielewa?
Sawa.
Ehe, kwa hiyo hilo wewe ondoa shaka, limeisha kabisa, wala lisikupe wasiwasi wala lisikuumize kichwa.
Okay, sawa. Mimi niseme asante na pia nashukuru sana. Mimi ngoja nikuache. Mimi napita hivi mara moja. Mungu akipenda baadaye tutaonana.
Karibu.
Sawa? Ila cha kukuongezea, naomba kuwa makini sana. Narudia tena, kuwa makini sana.
Hilo usijali, mimi si unajua michezo hii naicheza tu vizuri.
Okay, sawa.
Ah, my brother. Ah, mwanangu wa ai ai. Mpodido the way, malavidavi the way.
Kaka, uliho? Eh?
Anjaita kwenda.
Rudini nyumbani, mimi nitapigwa. Jamani, rudini nyumbani.
Bwana, acha matani yako. Kaka, si tumekuja ndio tulikuwa tumesema kwamba tukufanyie surprise.
Sikia kwambie. Sikia kwambie. Ya. Ameweka masiara fulani ya kupokea.
Ndio, yani maanake sasa ndio tumekuja kukufanya surprise. Sasa tumefika. Mimi na dada yangu tumetoka toka jana jioni.
Inaitwa surprise.
Maanake ndio tunafika leo. Surprise!
Na mimi pia nimechoka kupigwa pigwa. Rudini nyumbani. Ni vipi?
Nyie, nini kimewaleta kwangu?
Samahani. Sisi tumekuja hapa maanake sasa ndio tunamsalimia kaka. Yeye ndiye anasema hivi, maanake sasa ndiye ana kazi ya kuleta utani utani tu. Ndio sisi tunasema shika mabegi haya shemeji.
Na wauliza kipi kimewaleta? Hilo gari mlokuja nalo hilo, naombeni mgeuze mwende nalo mlikotoka. Sitaki surprise wala sipaleta hapa. Huko fanta zenu pelekeni huko. Sitaki kuwaona kwangu, yani namaanisha hivyo.
Mimi sijaruhusu sijaruhusu mimi.
Mama yangu wewe.
Si mmeshaambiwa muondoke? Mbona mnakuwa ving'ang'a sana? Mshaambiwa muondoke, nendeni.
Sio ving'ang'a mwanangu wewe, ving'ang'a maanake nini sasa?
Ndio mshaambiwa ondokeni, mnang'ang'ania nini sasa?
We kelele wewe, pua ya mbwa mwanangu wewe. We king'ang'a maanake nini sasa? Sisi tumekuja kwa kaka. Wewe umekuja kwa dadako. Sisi tumekuja kwa kaka. Nani mwenye mali yake? Kaka.
Nendeni bwana.
Kaka. Ah, sasa sisi tunaomba kuuliza jamani. Nyinyi mnatania au mpo serious?
Kama unavyoona nipo serious.
Nakwambia kweli, rudini nyumbani, mimi nitapigwa. Nyau, tulikumwe, rudini nyumbani.
Sasa kupike nani kaka?
Umesikia sasa? Hapa sasa ni kutumia mashua tukutulia. Yes.
Shikeni adabu yenu nisiwaone hapa, nimeshasema msivuke kizingiti.
Wewe.
Chumba chetu cha kula kile kipo wazi.
Hamna chumba hapa. Nganyeni miguu muondoke.
Tutaona hapo hapo.
Niambie. Niambie Salome shoga yangu. Eh? Unasemaje? Kwa hiyo wamemuona Sultani. Mhm. Afu sikia nikwambie. Sawa, nisikilize kwa makini. So mimi kufanya hivyo kwa sababu ya familia hii, familia yetu. Mimi nafanya hivyo kwa sababu ya malengo yetu. Mimi sifanyi hivyo eti kwa sababu mimi nina roho mbaya. Sijui unanielewa. Mimi nafanya hivyo yani mimi nafanya hivyo yani naipenda familia yetu ili tutengeneze malengo yetu. Umeona? Ili niweke sawa. Bwana sikia nikwambie. Unasema? Kwa hiyo Mikala yupo upande wao. Yaani Mikala naye asimtanie kabisa, tena asitake kunichanganya. Oho, asiwaamshe waliolala. Yaani mimi nafanya hivi kwa maisha yetu yawe mazuri, afu yeye sio kwamba simpendi mume wangu, mume wangu nampenda tena nampenda vizuri sana. Mwambie Mikala asinichanganye. Mwambie anitafute baadaye huyo Mikala. Ndio. Hapo.
Halo kaka Maji. Za saizi. Sasa ni hivi. Bana, huku kaka Sultani yupo. Yani huku ni kwamba kaka Sultani yupo, lakini sasa yani sio hata nianzie wapi kukwambia kaka Maji. Kaka Sultani yupo nakwambia, lakini sasa ye. Yani yupo kama lizamwamwa, halieleweki nakwambia. Yani limetepeta kama mrenda. Yani si wenyewe tulivyofika kwanza kabisa haijatupokea vizuri. Unaona kwanza hilo. Haijatupokea vizuri. Yani tulipofika tu mimi na kaka Nyau pale. Mwenzangu wewe acha tu yani. Yani anatuangalia kama hatujui. Umeona? Yani kama lizozeta lizamwamwa, yani halieleweki eleweki. Umeona bana kaka Maji. Sasa mimi nimekupigia nini? Nilikuwa nasemaje? Mwambie kaka mkubwa muangalie namna gani ya kumsaidia kaka Sultani. Maana unajua ni anahangaika. Yaani sijui hata nikuelezee vipi kaka Maji. Yaani kaka Sultani jamani, yani aratesese nti wobona abagabo. Yani numbwire kaka mukuru tumsaidie kaka Sultani, yani umenga ni kipira cha mwisho. Yani aisana anahangaika sana jamani. Ama mwambie kaka mkubwa tuangalie namna gani ya kumsaidia kaka Sultani. Yani mrave usanga, yani usanga chako chomenga ni kipira cha mwisho kabisa. Sawa jawa harayo. Haya, siku njema. Sawa sawa. Wasalimie wote huko. Haya haya. Jamani. Kaka Sultani kama siri zombi, siri za mwamwa. Ila ngoja watamsaidia.
Aya, niambie bwana.
Hapa bwana kaka, nimetoka kuongea na dada. Nimetoka kuongea na dada. Lakini kule yupo pamoja na Nyau.
Hmm?
Nyau yupo kule. Wako hao wawili. Dada pamoja na Nyau. Lakini sasa baada ya kuongea naye alichonieleza kuhusu Sultani wamemkuta kule. Yes, Sultani wamemkuta kule. Na baada ya kumkuta kule Sultani, inasemekana jinsi alivyoniambia, lakini kwamba anaonekana kama mtu ambaye aliyochanganyikiwa, yani yuko kama bumbuazi, yani mtu ambaye kama zezeta hayuko sawa.
Sasa wewe shemeji, wewe umekuja kusema kwamba Sultani kapotea. Na leo kama kapotea wamemkuta huko. Wewe unajua ukweli wa Sultani. Kwani usituambie sisi?
Shemeji, mimi sijui kinachoendelea. Yaani sijui mimi mwenyewe sielewi. Ile nyumba mimi nimejenga mimi na Sultani. Sasa mimi kama ningekuwa najua mimi ningewafuata hivi nije kuwauliza au tuje kupanga tunafanyeje. Shemeji, yani mimi sijui shemeji zangu. Yaani sijui kinachoendelea kwa kweli. Yaani mnanionea tu.
Wewe hujui wapi wewe, unajiliza tu hapo. Muone. Yaani hata haya hana.
Alafu sasa shemeji, ukituambia kwamba Sultani hajui au haujui amepoteaje poteaje, sisi unatuchanganya akili zetu. Sisi ni watu wazima unajua.
Na usione hili jambo na kwa tulizungumzia hapa. Rasha. Sisi wenyewe tushaka kabisa.
Huyu anatupa sisi wajinga, ndiye anatupa sisi wenda wazimu. Hatuna akili, hatuna adabu, hatujitambui, Wewe sikiliza nikwambie. Hayo unayoyafanya, leo unayajaribu, unatutafuta. Tena unatutafuta, tutakutafuta wewe sasa.
Shemeji yangu, mimi sijui lolote.
Wewe
sijui kinachoendelea shemeji.
Wewe ujue wapi wewe?
Yee, cheki mibata. Maanake sasa Chevu yeye. Ah, leo lazima nichinjie mmoja hapa. Huyu hapa mwenye mkia. We Chevu! Ati we Chevu! Baba! Ah.
Nani anataka kuvunja banda?
Mimi naita hapa we Chevu, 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 Chevu.
Familia.
Ah, au mtoko. Chevu, kabla hatujaongea kitu kingine mwenzako mimi nimeshatamani bata.
Tulia. Tulia.
Ngoja utamvunja huyu, si ndio unanichinjia mimi?
Kuhusu. Afu njaa peleka kwenu.
Sawa, nimeshakuelewa.
Tulia mdogo wangu, hata kama nyingine siku nyingine unakuja hapa mimi sipo, funguo hii hapa.
Sasa sikuiona hapa nilipokuja nimeiona. Leo lazima mwanangu, leo lazima unichinjie bata. Huyu hapa. Huyu.
5,000.
Huyu mwana mkia
5,000. 5,000. Wewe utapiga tofauti moja hiyo.
Kaa kwa hivi, mimi hapa sikuoni vizuri, wewe kaa kwa hivi. Mwanangu, muda mrefu. Muda mrefu hatujaonana wewe sasa hivi.
Yaani kabla bado sijaanza kufuga.
Maana yake mimi sija kuona muda mrefu, lazima nikutazame.
Na hapo mimi nilikuwa natia mashaka, maana hapo naweza nikapiga samba soti itakuwa tatizo hapo.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za siku nyingi.
Salama, umenenepa?
Mimi kwa kweli nimenenepa vishavyo, unafahamu mchezo nini? Kijijini kule miogo nini manake unyama. Ndugu yangu kwanza hongera uzeeki.
Mimi sizeeki. Yaani mimi unavyoniona na nyenye na
Nyerere.
Nyerere.
Ndiyo nakumbuka.
Mimi na Nyerere mwaka huu Mwenzangu kaondoka, mimi bado nipo hai.
mmoja.
Mimi naweza nikagombea madaraka na nikapata, hakuna mpinzani wa kunipinga.
Aswa.
Chuma kinadai.
Sawa sawa.
Unaona hapo?
Sasa kabla hatujaongea mambo mengi ndugu yangu bata.
Sasa wewe hizo njaa. Sasa umesikia? Huu nipe 5,000.
Basi tuachane na hayo. Ndugu yangu mimi nimekuja. Kwanza niambie pole na safari.
Pole kwa sababu bwana nilisikia ile gari mliopanda mmepata nayo ajali. Yaani imepinduka pinduka imepinduka pinduka. Wakaja au ni wewe wakakuchomoa.
Au si hivi ndiyo ni kweli ilibimbilika paka paka. Sasa mimi si nimesomea mambo ya macho watu moja mbili. Maanake mimi nikaruka nikawa wa kwanza kutoka.
Mimi nikasikia wewe ndio umechomolewa. Alafu wewe ndio ulikuwa dereva?
Mimi nilikuwa abiria tu lakini tulikaa hivi pamoja na dereva ndio akasema.
Basi yote kwa yote pole sana.
Asante sana. Sasa licha yote ya safari na uchovu. Ndugu yangu mimi nimefika pale nyumbani, hali niliyokutana nayo pale si nzuri.
Nyumbani kwa kakako.
Huyu kaka yangu huyu nilipokuwa nakaa zamani kabla sijaondoka.
Yaani ipo hapo tu. Mkija kwa watu mkiona bata basi mtatambaza huu. Yaani shida njaa tu wakati wote. Wewe na kaka yako mueleweki.
Yani wewe ndio sio muelewa kabisa. Mimi nazungumzia vitu vingine unazungumzia. Si shida. Mimi nimefika pale kwa kweli hali yake nilimkuta naye si sawa na mwanzo.
Sasa bwana, kwanza hongera. Kwa sababu ubinadamu ndio huo. Unatoka safari unakuja unatazama ndugu. Sio unaelewa eh? Umetoka wapi uko Ifakara, umekuja umetazama kaka yako. Umefunga safari leo umekuja umeniangalia ndugu yako. Hivyo ndio inavyotakiwa. Hongera ndugu yangu.
Hapo hapo sasa Hapo hapo kwenye ubinadamu hapo.
huo ndio binadamu.
Maana yake mimi nimefika pale si mgeni. Unataka ukaribishwe nyumbani. Nataka niingie ndani, ananiambia mke wangu kazuia wewe kuingia ndani.
Ha. Kaka yako?
Kaka yangu ndiyo sasa. Mimi nazungumza A, yeye anazungumzia B. Mimi nikizungumzia C, yeye anazungumzia D. Sasa nashindwa kumuelewa sasa kapatwa na nini au ndiye maswala alimbwata inde.
Hilo ni limbwata. Mimi mtu mzima nimekula chumvi naelewa hivyo vitu. Yaani hapo wewe kaka yako tayari umeshamkosa.
Umeelewa? Huo uchawi mkubwa washamlisha. Washamnywisha maji ya makalio.
Wewe unasema limbwata, wewe umeshawahi kuweka ume.
Mimi mtu mzima hakuna nisichokijua katika dunia hii. Umeelewa? Mimi nimepitia huko.
Hapo hapo nimeshakuelewa. Yaani mimi
Na hakuna uchawi mbaya kama huo. Ndugu ushamkosa huo.
Wewe nisikilize, mimi mwenyewe nimetoka Ifakara kule ndio uchawi ulipozaliwa.
Ah?
Ifakara.
Wewe Ifakara umeenda kufanya biashara wewe?
Nimeenda kufanya biashara, nafikiri mimi nimeenda kula tambi kule. Maana yake mimi nimekuja kukuuliza hapo kupata uhakika tu kwamba sasa kaka kapatwa na nini? Sasa madam mimi umeshaniambia hivi, niachie mimi kazi.
Uhakika.
Uhakika niachie mimi kazi.
Sasa bwana, sikiliza.
Nakwambia walai tena, jambo hili lazima nilibebe hili.
Sawa, mimi hilo jambo kwa sababu ni la kifamilia na waachieni nyinyi.
Tuache sisi wenye maadamu wewe sasa tayari umeshahakikishia, si ndio?
Mimi jirani. Lilo limpata, mimi nipo hapa.
Naam.
Mjinga ulikanyaga hapa.
Niachie mimi. Eh?
Sasa ulikanyaga sijui na mavi ya kuku.
Nasema nani?
Sema tilipu nyingine. Tilipu nyingine we, sikiliza.
Eh?
Tilipu nyingine ukienda Ifakara rudi na mbwa, mimi nakupa bata.
Haya, hamna shida.
Nimemisi kweli.
Pamoja. Sasa dadangu kunitoa kule mpaka kunileta upenuni hapa, maana yake unataka kuniibia simu. Nimeshakugundua. Kama umepata bwana niambie. Na maana yake swala hili si la kujificha. Hata kule tu ungeweza kuniambia bwana kaka, mimi nimepata kibosi ile ndiye anataka kunilea, si unaweza kusema tu.
Sasa kaka yangu, eh? Yaani mimi nipate kijibwana niache kukwambia wewe?
Ndio maana unaweza kuwa na uso wa haya ukasema kakaangu mimi nikimwambia upenuni kule itakuwa ajabu. Ngoja nikutoe huko. Wewe unaniambia kuwa huru, yani fresh tu. Kimsingi awe na hela, mambo ya hivi.
Sasa nikutoe hofu kaka yangu. Yaani mimi nikipata kijibwana wa kwanza kumtambulisha ni wewe kaka yangu.
Direct.
Yaani nikipata tu cha kwanza kwa kaka yangu. Kaka yangu bana, mimi nimekuleta huku kuna issue moja hivi.
Nini unataka kunipa ubuyu? Eh?
Hilo jambo ni zito kaka. Ni zito. Unamwona yule wifi yetu mdogo dogo yule? Yule wifi yetu mdogo mdogo yule. Mdogo wake na wifi yake mkubwa yule, wifi yetu mkubwa yule.
Si ndiye kale kadogo dogo hivi?
Kale kale.
Eh?
Kale kale. Kamenivuta chemba. Kaka niambiaje? Yule kaka yenu yule mnayemuona pale. Yule sio.
Sio kivipi yani? Maana yake sasa sio vipi wakati mimi namuona yeye ndiye kaka yetu yule, unasema sio maana yake ni?
Yaani yule pale yule. Yaani limekaa, yani lipo lipo tu, halieleweki, ni msukule, ni nini, halieleweki. Unaona? Yaani ile ukiliambia chochote kinaitikia chochote. Mada yake ni kwamba kaka yetu mwenyewe yupo ndani ni maiti.
Maana yake unavyosema si mtu, maana yake mimi ndiye naanza kukushangaa. Mimi nikimwangalia yule ni kakangu mwenyewe, lakini sasa tabia zake ndikabadilika. Lakini yule si mtu vile vile.
Yule ni maiti. Yaani wifi yetu yule, yaani kashamfanya kaka yetu ndo kama kitega uchumi. Kamfanya kaka yetu msukule.
Eh?
Kamfanya msukule. Halafu kaka yangu za chini ya kapeti hivi.
Yaani za chini.
Bwana we. Yule Yule wifi yetu yule kashamfanya kaka yetu ni kitega uchumi. Ina maana mali za kaka yetu zote anazitumia yule mwanamke. Kitu kikubwa kaka yangu, yule wifi yetu yule kashajenga kwa ubonge ya mjumba. Hizo nimezipata kwa majirani wanaonipenda mimi.
Ai ai. Manake sasa pale kafanya kama pa kuvunia.
Hivyo hivyo. Na ndio maana nikasema hili jambo lazima nimfikishie kaka yangu kwa sababu wewe nakuamini.
Mwenzako michezo hii nimeshacheza sana.
Na ndio maana nikaona nikwambie wewe kaka yangu. Mimi nakukubali kaka yangu.
Nipambishe kwanza, nipambishe kwanza.
Kaka yangu nakupenda, kaka yangu nakukubali wewe.
Aya, inatosha, inatosha.
Sasa niendelee tu.
Nasema stop.
Haya.
Mama Amina.
Haya, tuendelee.
Sasa unataka tufanyaje? Nikaue kabisa mtu au niende nikamnyonyoe mbele yako unamuona hivi? Unatakaje?
Kaka,
niende nikampiga.
Subiri, subiri, subiri. Usitumie hasira, sawa? Haya mambo yanaenda tarabintibu.
Taratibu.
Ehe. Usije ukaenda kwa hasira pale, yani pale atakuwa utumie zile akili zako unazozijua mimi zile. Usikurupuke kaka yangu.
Mimi na hasira mwenzako, mimi na roho ya kike. Yaani hapa tayari ulivu niambie tu hivi. Manake jazba imeshanipanda mpaka hapa. Nimepiga mashwati moja mbili mwaka 1940 kitu kama mwaka. Sasa naweza kumnyonyoa mtu muda wowote. Twende nikamnyonyoe.
Kaka huyo jamani, jenda kushima.
Inatosha, unaweza kumtoa shingo. Sasa maanake utaratibu wetu tunataka tufanye, maanake umeshaniambia taratibu, si ndivyo? Niachie mimi si kaka mkubwa.
Kakangu mimi nakukubali. Ila hapo tunasemaga magambo yose yaraheze.
Umesema nini manini?
Amagambo yose yaraheze.
Na masema manini maka?
Amagambo yose yaraheze.
Magombasha maeve.
Hivyo hivyo.
Safi sana. Nipe mimi muda. Twende. Nimekuelewa hapo wenyewe.
Sawa sawa. Shi. We kaka. We kaka we. Sasa wewe umeniita. Eh? Haya niambie.
Naitwa Bilal bin Suleiman. Ni kitu kimoja tu nataka nijue kutoka kwako. Sultani ukoje naye?
Hi? We kaka we. Sultani mimi ni kaka yangu kabisa. Kaka yangu wa damu kabisa, ni damu moja. Eh? Tumelala mfuko mmoja. Unaona bwana? Anaanza Sultani, anakuja kaka Nyau. Nafuatia mimi. Umeona? Afu kwa ndugu yetu mtoto wa shangazi anaitwa Maji. Si unaelewa kaka hapo? Afu kuna kaka yetu mkubwa huyo anaitwa Kibaya. Sio Kibaya kama ni mbaya. Yaani Kibaya ndo jina lake hilo Kibaya. Si unaelewa mpaka hapo kaka? Eh. Bana sisi tumekuja huku. Tulipigiwa simu kwamba kaka Sultani kapotea. Ndiyo kaka Maji na kaka Kibaya kutuagiza sisi huku. Lakini kaka yangu tumefika kwa ni cha kushangaza. Ye. Yaani twamsanze kaka Sultani yani agwaye umenga ni kipira cha mwisho, yani ntiyerewa, yani asanuku nyako kabisa. Eh, wabonye. Yani ntamenya kwamba jewe nije lituli kumwe wala ntamwibuka kaka Nyau. Eh, wabonye. Yani ntiyibuka kabisa ni yani ntani kumbu kumbu na imwe abanye kabisa. Eh? Wabonye mugabo.
Wala msihangaike. Yule Sultani namuona nyie pale sio yeye.
Yeah.
Ule ni mwili tu ambao unazurura.
Mwili?
Na yote haya alosababisha ni mtu wake wa karibu.
Eh? Mtu wake wa karibu anamaanisha nini? Eh?
Ni mke wake.
Umugore wake?
Hujakosea.
Ye. Hasa kama kosea nini kaka yangu jamani? Eh?
Na pale mlipoenda kumpata
Eh.
wale wote ni kitu kimoja,
Kundi moja
kasoro mtu huyo.
Mumoja.
Kuna kibinti fulani kifupi fupi
Ah, kale kamikara kale.
umo umo, yule ndio yupo tofauti na wenzake. Nitaelekeza kwa mtu mmoja hivi, huyo anaweza akawasaidia matatizo yake yote.
Mtu gani?
Yaani umeniita, nimekuja hapa lakini unachokiongea sikielewi, mara umezunguka huku, umeingia huku, umepita huku. Nini shida? Eh? Kuna tatizo gani?
Yaani Msegeni, mimi sielewi kabisa. Yaani hapa nipo nimechanganyikiwa, yani sielewi. Ule msukule uliokuwa ndani, ndugu wa mume wangu ameshauona tayari. Hata sijui nafanyaje. Yaani sielewi, yani sielewi. Yaani mimi nimekuita hapa. Yaani najua wewe ni msaada, yani msaada wewe kwangu. Yaani wewe ndio msaada wangu kila kitu. Yaani naomba tu unisaidie. Yaani sielewi kabisa. Unajua sielewi. Yaani nimechanganyikiwa, yaani kichwa kimepata moto, yaani hadi sielewi nafanyaje.
Sasa Edina, mara ngapi nilikwambia na nilikukwambia kabisa kuwa makini na hicho ambacho unachokifanya. Eh? Na nikakwambia kabisa kuwa makini, ndugu aina yoyote au mtu aina yoyote asiweze kuona hiyo maiti. Leo hii mtu kaja kaiona hiyo maiti. Sasa kila kitu kishaharibika. Na sio wewe tu, hadi mizimu ishakasirika. Kwa hiyo kwa hili yani sidhani kama nini kitachoendelea.
Bwana. Hivi wewe kwani huwezi kunisaidia eh? Wewe si mwanaume jamani, unajua njia gani ufanye, unajua njia gani upite. Wewe ndio kila kitu, mimi nakuaminia wewe. Kwa hiyo na wewe ukisema wewe huwezi kunisaidia, naona mimi unanichanganya. Ina maana wewe ni wa muda sana. Mimi hadi nimekuita hapa, nimekueleza shida zangu. Najua wewe unaweza kunisaidia, yani unaweza kila kitu. Bwana wewe fanye kila kitu tu, yani wewe ujue tu unanisaidia vipi.
Sasa unataka mimi nakusaidia? Mimi nitakusaidia nini hapa? Eh? Sina msaada wowote. Sawa? Na siwezi kujiingiza kwenye hili. Siwezi kujiingiza kwenye matatizo yasiyonihusu, Edina. Hicho ndio nachokwambia.
Usiseme hivyo bwana Mzee. Mimi unajua umenimaliza nguvu.
Unataka niseme nini? Pole.
Yaani nimeshiwa nguvu kabisa. Bwana nisaidie mwenzio, nafanyeje? Unajua hili ni tatizo kubwa sana kwangu bwana.
Edina.
Mimi sitaki. Ah. Bwana mimi nisaidie bwana.
Kuna kingine?
Kwa hiyo unaona huo ujinga niliokuitia.
Baadaye.
Jamani. Sijui hata nafanyeje Mungu wangu.
Ehe. Mwana Hizaya ndo huyo hapa amejitokeza mwenyewe amejileta. Sikiliza wewe mwenda wazimu.
Jamani shemeji.
Shemeji yako nani? Sina ushemeji na wewe. Na sihitaji ujinga wa kunizoea na sitaki tuzoeane mimi na wewe. Huu ni uenda wazimu ambao unaufanya, hauna maana yoyote na hauna kigezo cha aina yoyote. Tafadhali. Haya unayafanya na haya unataka kuendelea kuyafanya, iwe mwanzo na iwe mwisho kwa ndugu yetu. Maana unachokifanya hakifanani hata kidogo na mwanamke mzuri kama wewe, akiwa umekuwa na roho mbaya kama shetani aliyokosa kurudi peponi.
Kwani mimi nimefanya nini?
Hivi unataka kujua uma kitu gani ambacho unachokifanya? Hivi wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Eh?
Hata wewe shemeji yangu.
Ni mwanamke wa aina gani wewe? Usiyekuwa na thamani hata kidogo, wala chembe ya huruma. Tunakwambia ukweli. Ulichokifanya tunakitambua.
Mablaza huyo mnamchekea. Yaani huyu mkimchekea huyu anazoea, anatumaliza huyu. Haki lillahi na hapa. Wewe shemeji wewe.
Msiolijua sawa sana usiku wa giza. Mmesikia eh? Hicho kitu mnachofikiria mimi sijakifanya. Sijui mnanielewa?
Ah, usichokijua?
Ehe. Sijui nimalize familia yenu, sijui nifanyeje, sijafanya mimi ujinga kama huo.
Hebu sikia.
Hivi mume wangu mimi mwenyewe kweli naweza kumuua? Huo si upumbavu huo? Eh?
Ah.
Ehe.
Hoja Fanya kitu eh?
Sijafanya kitu chochote.
Wewe unakataa eh?
Kwa hiyo ni wasiwasi wenu.
Wewe unakataa nakwambia. Shemeji yangu. Wewe ni shemeji sana, lakini sasa kwa hicho ambacho ulichokifanya hiko umekosea. Au kwa sababu haujawahi kunena hapa kwako, hapa kwako hapa.
Sasa sikiliza. Maneno aliyosema Bwana Kagunga yatajirudia. Na hiyo sema usiku wa giza, basi itakuwa giza nene kwako wewe, sio kwetu sisi. Mrudishe salama ndugu yetu awe katika hali ya kawaida. La sivyo cha mtema moto na kuni utakiona, utakiwasha. Twendeni.
Tia akilini maneno aliyoongea ndugu yetu. Si umenielewa?
Jamani.
Kagunga, naitwa Bilal bin Suleiman. Bila shaka sijakosea, wewe ni mdogo wake Sultani.
Ya, ndo mimi.
Sultani yupo kwenye matatizo mazito. Sultani kachukuliwa mzukule wa nje na mke wake. Lengo la kufanya hivi, mke wake hawezi kupata mali za Sultani walizochuma wote. Nimemwagiza dada yako kuna sehemu aende, akifanikiwa kurudi atarudi na majibu yote.
Sasa na wewe haya yote umeyafahamu vipi?
Unajua mikala kono nikiutazama hivi nikiuangalia mpaka nyuma huko, maana yake umetaradadi namna hii, sawa eh? Subiri, tulia hapa hivyo hivyo, tulia hivyo hivyo.
Unaniumiza bwana.
Wewe mimi nimekuja kukuminyia nyuma huko, sio kwamba nije nikusifie.
Basi niachie mkono wangu.
Nakuuliza, subiri wewe, usinipangie, unanipangia kushika mkono, maanake ninaweza kukuzabu hata kofia.
Sasa mimi kosa langu nini?
Nisikilize, nyinyi alikutumeni mumfanye vile kaka yangu nani? Yaani kwa nini subiri
Unaniumiza sasa.
wewe, kwa nini mmemfanya vile kaka yangu? Yaani nini kilichokufanyeni mpaka mumfanye vile?
Nakwambia.
Unaniambia eh? Haya, sasa haya niambie nani mpaka msema masuala ya kumfanya. Wewe useme mapema maanake nini? Nikuminye maanake mwenzako mi pikipiki kitambo hapa naona kama vile naendesha boda boda. Aha, unasema useme.
Nasema.
Haya, kwa hiari yako.
So mimi.
Ehe, nani? Nani?
Ni dada yangu, mimi sijafanya hivyo.
Dada yako amefanya fanyaje?
Nakwambia, nakwambia ukweli.
Unasema mbona uko taratibu sana? Ehe, mbona unakuwa slow motion in the process of progress?
Dadangu ndo aliyemfanya hivyo. Aliyemfanya hivyo kaka yenu kumgeuza kuwa maiti. Amemgeuza kuwa maiti, amemfungia kwenye chumba hichi hapo.
Chumba hichi hapa kilichokupa nini hapa?
Ndio.
Maanake ameenda kwa mtaalamu. Kwenye ushirikina huku mmeenda wote wawili au ameenda mwenyewe peke yake?
Mimi sijui, alikuwa anashirikiana na yule mdogo wangu wa kiume yule Samili.
Ah, yule mweusi mweusi kama pua ya mbwa.
Ndio huyo huyo.
Sawa sawa, na ndio nilikuwa namwangalia muda mrefu sana, namtamani mwenye mtoto yule. Sasa wewe njoo, wewe njoo. Yaani unazungumzia mtu, njoo wewe, pua ya mbwa, njoo. Njoo. Kiongozi, habari za kazi?
Salama kabisa.
Wema.
Kwema.
Haya, kilichokufanya wewe mchukue kakangu mimi mumdumkize ndani kule, shida nini?
Yaani kiufupi nimesikia kila kitu alichokwambia huyu. Kwa alichokwambia huyu ni ukweli kabisa. Hamna hata uongo.
Ah, maanake wewe unazungumza hivi, maanake unajiamini, maanake wewe 47 uongo.
Ah, wewe si ndio umembana huyu?
Mimi nimembana, maanake nikitoka hapa nakubana na wewe. Huyu nimemminya mkono huyu. Maanake huyu mtoto wa kike nimeamua kumminya mkono. Wewe mtoto wa kiume najua sehemu ya kukuminya. Wewe na kuminya makolo kwinyo.
Alafu Mikala, kwa sababu ushaanza kumsaliti dada, si ndio? Mimi nimekaa pale nimeona kila kitu. Kakutoa ndani, anaanza kukwambia vitu ambavyo havieleweki kabisa. Na unaanza kulopoka lopoka tu, si ndio? Yaani amekutoa kijijini huko amekuleta sasa hivi unapendeza kama hivyo, alafu unaanza tena kuongea ongea utupolo, si ndio?
Koma wewe! Dada mkotoa mjini kule kwa maana yake mlikuja hapo kuja kuwatesa ndugu zetu sisi. Eh? Wewe umetoka kijijini mmekuja hapo kuja kutegemea mali za kwetu sisi. Mumtume kakangu mimi muende kumloga mumweke ndani kule mseme mali hizi za halali. Anga mpua wewe, mimi nakuumiza leo wewe.
Kataka mwenyewe kaka yako.
Wewe usiniletee mimi jeuri, umesikia? Mimi mwenyewe 47 unavyoniona hapa. Oi oi, yani kitambo nakwambia usinione mimi hivyo ovyo ovyo. Usione hivi ninavyokuambia, naweza kukuchoma hata na miwani. Kwanza wewe. Nyo. Naweza kukubana makola kwenye sasa hivi hapa nikakuua wewe. Mimi naweza kumuua yule. Maana kwa nini sasa mmekuwa mna roho mbaya namna hii? Kwa nini sasa inakuwa hivi?
Usifanye hivyo, mimi sijashirikiana na dada yangu.
Wote damu moja hujashirikiana naye maana yake nini? Wewe yule naye kaka yako vile vile. Mnashirikiana nyinyi kumweka kaka yangu ndani kwa maana yake nini? Sasa nikwambie niwapasheni moto.
Unaniumiza sasa.
Mimi na hasira hata kama wewe uhusiki vile vile, maana yake mimi hasira zimeshanifika hapo. Nisikilizeni, mimi nakuja kumuua mtu ndani. Yaani kabla vile hamjaendelea na mambo yenu, mimi nakuja kumuua mtu ndani. Ndani. Ndani kama uhusiki. Mimi napata hasira naweza kung'ata geti nikala hapa saizi nikamtia mtu hasara. Kwa nini sasa inakuwa hivi? Mimi natoka zangu kijijini nakuja huko kwa fulani nasema naenda kwa kakangu pale. Nilikuwa nakulaga mayai zamani. Kakangu tulikuwa tunacheka tunaenda zetu biti kidimu kule tunaenda tunaogelea tunarudi. Lakini sasa hivi hamna, maana yake wamemzika ndani huko. Alikuwa ananitafutia hata mademo wakati mwingine. Lakini toka nimefika hapa hata kuchuja hamna maana yake sasa. Na hichi ndio kinachoniuma zaidi, maana yake sasa mimi bila kuchuja masuala ya jamani, mimi bila kuchuja siwezi kuishi. Maana yake sasa lazima nilipambanie swala hili ili niwahi kuchuja. Progress.
Wanilolagwe, wanilolagwe, walola notenda choni, wanilolagwe, wanilolagwe, walola notenda choni.
Tatizo lipo kubwa sana, na msipoliangalia mtakuja kumpoteza kaka yenu.
Sasa sisi tulishagundua swala hili. Ndio maana kwicho kwicho, maana yake na miguu yetu tuko hapa. Maana yake mpaka tumekuja hapa sasa sisi tunataka nani? Sisi yani hapa nakwambia undava undava. Yaani kama baridi fresh wenyewe sisi wenyewe 46 au sio? Maana yake sasa hapa umesikia mtaalamu? Wetu chochote tu baridi.
Na yule mnayemwona pale sio kaka yenu, na kaka yenu yupo ndani, yuko mfa kabisa. Na tatizo la shemeji yenu anamfanya yule kitega uchumi afanikiwe kwenye mambo yake.
Kumbe maana yake sasa nimeshakuelewa. Hapa nimeshakuelewa. Maana yake hapa Ndio maana kamtafuta Awala pembeni. Maanake huyu jamaa sasa ndiye atakuwa anamnogesha kweli kweli. Maana kakangu hey, sasa sijui ndiye kazi hamna mwenye yule. Kaamua kumtafuta maanake. Jamani jamani. Jamaa mwenyewe alimpata pembeni kidari. Mtaalamu, umemwona kwenye kioo chako?
Kikubwa mwangalie kaka yenu mnamsaidia vipi?
Maanake mimi nilitaka nianze naye huyu, maanake anajifanya nini ana kidume.
Alafu binti mbona kigeugeu sana? Wewe si uko pamoja na wale?
Hapana mganga, mimi sipo pamoja na dada yangu. Mambo anayofanya mimi siyapendi. Na ndio maana nimeamua kushirikiana na wenzangu kuja hapa.
Huyo hapa, huyu ndio ametuchoresha sisi. Ndo katuambia kwamba hivi hivi na hivi nini na nini njokolelo zote, maanake huyu huyu binti. Na mimi hapa ndio nataka nikimaliza hapa nimuoe kwa tabia yake.
Kaka, ina maana kwamba kama ushampendaga huyu.
Sasa cha kufanya mniache. Kesho tutakuja kuifanya hiyo dawa. Sawa?
Maanake sasa siku nyingine tena.
Yeah, kwa leo hatuwezekani. Leo mniache, hatuwezi kuifanya leo. Kwa sababu niongee na mizimu ili kesho nitimize hiyo dawa.
We kama una salio we lete, mimi nawapigia mizimu, mimi namba zao. Nipe namba zao.
Mizimu haitumii simu.
Sasa mganga, tutakuja hapa kwako.
Nitakuja kesho. Nitakuja mimi mwenyewe. Sawa?
Na maana unakuja kwetu.
Umenielewa?
Mimi nimeshakuelewa sasa.
Nitakuja kufanya dawa, sawa?
Sawa.
Umenielewa?
Tawile. Tawile mtaalamu.
Mfunga funga tuondoke, mchawi ana huruma mama.
Sawa, umesikia? Wewe hapo wewe nani, lala hapa hapa na mganga utakuja. Si ndivyo mtaalamu?
Mizimu hairuhusu.
Oh, anilolagwe, anilolagwe.
Ushachelewa Edina. Kupa pole sana. Sultani hayupo tena kwenye ulimwengu wa giza. Sultani yupo kwenye hii dunia. Wewe ukijua wa juu, wenzako wanaujua wa chini. Wewe ukijua wa huku, wenzako wanaujua wa huku nyuma. Nakupa pole sana. Umechelewa. Acha mimi niende.
Wamenita wenyewe.
Leo analia.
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 Wamenita
Koma kabisa wewe, koma kabisa ushindwe.
Wamenita wenyewe.
Leo analia.
Wamenita wenyewe.
Sitaki kuona mtu kwangu, sitaki ushirikina kwangu.
Koma kabisa, tunaweza kukukaba hata na hii.
Sitaki kuona ushirikina kwangu.
Ndio mtaalamu, na sasa hivi tunakusikiliza wewe tu hapa. Twende mtaalamu, twende twende twende, tunakusikiliza wewe tu hapa.
Tunakwenda kutoa.
Toa! Toa, mbona mmekaa nyuma nyuma na nyinyi kama vile vifaranga?
Tunakwenda kutoa.
Kutoa. Sitaki kuona mtu kwangu, mmeshasema.
Leo wamenita wenyewe.
Leo analia.
Wamenita wenyewe.
Leo analia.
Wamenita wenyewe.
Leo analia.
Wamenita wenyewe.
Umesikia sasa mtaalamu? Ehe. Hapa sasa mtaalamu, wewe niambie tu kama labda ndio unataka njia, tunapasua hii hapa.
Sitaki kuona sura. Sitaki kuona sura.
Tunaingia ndani.
Twende ndani.
Wamenita wenyewe.
Toa sisi mizi hapa. Leo analia.
Wamenita wenyewe.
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 Leo analia.
Wamenita wenyewe. Wamenita wenyewe.
Leo analia.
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 Wamenita wenyewe.
Leo
Wamenita wenyewe.
Leo analia.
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 Mchawi anaua kisha analia mwenyewe. Mwongo huyo mwongo Anaua kisha analia mwenyewe.
Mwongo huyo. Mwongo huyo,
Wewe anaua kisha analia mwenyewe.
Mwongo huyo.
Oya wewe anaua kisha analia mwenyewe.
Mwongo huyo.
Ona we mchawi anaua we kisha analia mwenyewe.
Mwongo huyo.
Mwisho ubaya aibu.
Ndio. Ndio, mwisho ubaya aibu.
Na leo tumeuona.
Ndio.
Ndugu yenu, ndugu yenu kwa ndugu yenu.
Ndio yeye mwenyewe huyu.
Mmemwona?
Tunamwona ndio.
Binadamu wabaya.
Ni yeye.
Binadamu wabaya sana.
Ndio. Mwenyewe tu. Yeye mwenyewe anabonyezeka ndio huyu huyu. Ndio huyu.
Wewe mchawi anaua we kisha analia mwenyewe.
Mwongo huyo, mwongo.
Ona we mchawi anaua we kisha analia mwenyewe.
Mwongo huyo, mwongo.
Ona we mama anaua we kisha analia mwenyewe.
Mwongo huyo, mwongo huyo. Ah, usivue nguo kaka. Ah, huku ndani hauna kitu. Vipi habari yako?
Nyau.
Eh.
Umekuja lini?
Hii mimi na wiki hapa sasa.
Tulikumwe.
Eh, kaka.
Ndi sisi.
Mtoto nimepata na nini mimi?
Kaka waje.
Wewe ulikuwa ndani huku. Yaani wewe imekilicha kafanya sasa unalia nini nawe sasa mtu amesha nani?
Namshukuru Mungu.
Maana mimi nilikuwa ndoto.
Eh. Sisi tumefika hapa muda tu unatuambia tuondoke wewe mwenyewe.
Wako kunifanya mimi hivi? Ndugu yangu mimi nashukuru sana. Tulikumwe. Nashukuru sana.
Haya kaka usijali.
Urakoze.
Wewe usiogope ndugu zako.
Usijali, kaka,
Maanake sasa unamwona huyu? Huyu sasa ndiye ametusaidia, ametuambia siri zote huyu. Na kuanzia leo huyu si ndugu yenu.
Ni wewe mume wangu au nakufananisha?
Ulihisi nimekufa, si ndio? Ulihisi umeshafanikiwa pani yako, si ndio? Ama ulihisi kwamba ni ule msukula uliotengeneza kule ndio mimi?
Hapana mume wangu. Naomba unisamehe. Nisamehe mume wangu.
Mwanamke mbaya sana wewe. Mwanamke baradhuri sana wewe.
Mume wangu.
Mwanamke mwanaizaya sana wewe, mchezea hisia za watu. Hivi ningekuwa tayari mimi nimeshakufa leo hii ungemwomba nani msamaha?
Mume wangu, vyote hivi ni vishawishi tu. Hata mimi mwenyewe sijapenda mume wangu nikufanyie hivi. Ni tamaa tu ya mali mume wangu. Ndio maana mambo yote haya kutokea. Kwa mume wangu, naomba unisamehe mume wangu Sultani. Bado nakupenda.
Kila kitu nimefanya na wewe. Nimepiga goti. Nimekuoa. Nimefanya na wewe kila kitu. Kitu gani kilichokushawishi mpaka leo kutaka kuniweka mimi msukule? Halafu unawadanganya ndugu zangu kwamba mimi eti nimepotea.
Mume wangu Sultani, naomba unisamehe.
Edina, usishike.
Naomba unisamehe.
Naomba usishike.
Ni vishawishi tu vya ndugu hivi. Ndugu amenishawishi nifanye mambo kama haya. Hata mimi mwenyewe mume wangu sijapenda kabisa. Ila ndugu zangu wamenishawishi. Ili nikuue, mimi sikupenda kabisa nifanye vitu kama hivi. Naomba unisamehe. Samahani mume wangu.
Niko chini ya miguu yako, sirudi tena.
Laiti kama ungejua tulikotoka ni wapi, laiti kama ungejua mimi na wewe ni mtu na mume wake, usingethubutu kuniweka mimi msukule. Nisikize Edna, final say, mwisho nasemaje? Chukua kila kilicho chako nilivyochuma kwa jasho langu mimi Sultani, naomba acha.
Najua fika majuto hakuwahi kuwa mwana. Siku zote majuto ni mjukuu. Nimeivunja ndoa yangu kwa mikono yangu. Naenda wapi? Nafanya nini? Hilo ni swali ambalo linaumiza kichwa changu. Starehe na tamaa ndio zilizofanya nipoteze hadhi kama mke.